Kuanguka mpaka leo unaweza ukaanguka, unaweza ukafanya dhambi yoyote, lakini kufanya vitu vya akili ameweka ugumu. Ibilisi ameweka mageti. Biblia inasema wakazuiliwa kwa upepo mkali. Ukiendelea kusoma hapo, wakazuiliwa kwa upepo mkali. Umeweka upepo mkali kwenye maisha yako, kuzuia afya yako, kuzuia watoto wako, kuzuia usijenge, kuzuia usinunue uwanja, kuzuia usiolewe. Upepo mkali upo mbele yako. Upepo mkali umewekwa mbele yako. Baba yako anakukataa, mama yako anakukataa, una roho ya kukataliwa, fedha hazipo, biashara zinakufa, unafungua hii inakufa, unafungua ile. Wewe ni injinia mkubwa. Ndio maana ibilisi anakuzuia. Ndio maana ibilisi amekamata tumbo lako. Unaumwa tumbo kila wakati, operation kila wakati. Lengo kubwa usifanikishe kumzaa waziri mkuu, kumzaa ambassador mkuu wa taifa, wa Umoja wa Mataifa, kumzaa mtu mkubwa. Anaweka maoperation, anaweka kukata tamaa, unaweka magogo humu ndani, ukijua utasalimika. Ni nguvu za giza.
Yes. Vijiti hivyo.
Ni nguvu za giza.
Vizime data.
Wakati Mungu alimuumba mwanamke, alimuumba na kalenda kwamba mwanangu, kalenda ya leo lazima utapata mimba. Kalenda ya leo mwanangu, lazima kuna mtoto wa kiume. Mwanangu, kalenda ya leo kuna mtoto wa kike. Mwanangu, kalenda ya leo utapata mapacha. Miaka ya leo wanaona hiyo kazi ni ngumu sana. Weka majiti, weka magogo, ndio maana akili zinaondoka.
Magogo ya mpingo.
Angalia familia yoyote inakosana. Angalia familia yote yenye migogoro, ni familia za watu wenye akili.
Kabisa.
Angalia mume wako anavyokunywa bia, angalia anavyolewa mpaka anajikojolea, ni mtu mwenye akili. Akipata neema ya kufunguliwa na kuokoka, utagundua kweli nilikuwa na mtu mwenye akili.
Yes.
Nenda mahakamani leo hii, nenda mahakamani. Wote wanaoenda mahakamani ni watu wenye akili.
Wenye akili.
Ndio maana mume wako ana gari lakini amani haipo.
Point.
Mna duka kubwa lakini amani haipo, kwa sababu ni watu wenye akili. Na mwanamke hawezi kuyatambua haya, anachojua yeye anataka vile anavyotaka yeye. Hawezi akatambua sisi ni watu wenye akili. Ukitambua ninyi ni watu wenye akili, utampenda mume wako, utamwombea mume wako, utamjali mume wako. Sasa unajali umalaya, unajali kuachana na bwana yako, hujui ni majini hayo. Mwanamke yeyote anapoanza safari waachane na bwanake, anakuwa na ujasiri wa kuongea mpaka kumtukana kwa wazazi wake, mpaka kumdharau bwana yake.
Apollyon.
Wakishafanikiwa kuachana, anaanza tena kukumbuka, mume wangu anataka kutusumbua mchungaji. Mchungaji, mume wangu aliniacha, naomba niombee.
Abaddon Apollyon.
Yes, Abaddon or Apollyon. Unatembea na Abaddon wewe. Wewe ni malkia wa kuzimu wewe. Wakati mnagombana kwenye ndoa yako, mwanaume wako hukumpenda kabisa, ulimchukia kabisa, ulimuona hafai huyo, ulimuona kichaa huyo. Mmefanikiwa kuachana tayari, muwe na amani, unaanza kuhangaika kwa wachungaji. Unaanza kuhangaika kusema naomba niombee niolewe. Uolewi no. Biblia yangu inaniambia, ewe binti Sayuni uliyeharibu mipaka yako kwa mikono yako mwenyewe, rudi kwenye mipaka yako ya zamani. Rudi kwenye mipaka yako ya zamani. Ndio maana mume wa kwanza kapotea, mume wa pili kapotea, mume wa tatu kapotea, mtoto wa kwanza baba yake, mtoto wa pili baba yake, mtoto wa tatu baba yake. Wewe ni mtu mwenye akili ila hujui kuwa ni mtu mwenye akili. Na ibilisi anawatesa watu wasiojijua. Ukigundua unateseka, ujue bado huna akili ya kujijua wewe ni nani, who are you? Yeyote ambaye anateseka hapa, mateso yamemwandama sana, iwe ya mahusiano, iwe ya ndoa, bado hujajitambua wewe ni nani. Bado hujajitambua. Mume wako vyovyote alivyo. Sikia hapa ninasema mimi kama baba, nimechunga miaka mingi, nina miaka tangu 2015 ninachunga kanisa, 16 nachunga kanisa mpaka leo. Mimi I'm a father, ni baba, ninaelewa ninachohubiri, ninaelewa ninachofundisha. Usinione hapa mimi nimekuja jana, nimeanza muda mrefu. Na mtu anayeingia uchungaji haingii tu ameamka kwenye shuka.
Kama wengi wanaofanya sasa.
Sio leo unaamka kwenye shuka sasa mimi ni nabii Gobole. Tulipita kwenye moto. Mimi hapa sina wazazi, hata jina la baba yangu, baba yangu mimi aliyenizaa, baba yake hata jina silijui. Mama yangu aliyenizaa hata kwao sikujui. Baba yangu aliyenizaa nyumbani kwao sikujui. Hapa ninahubiri na wewe niko mbele yako. Unadhani nitafanana?
Unazaliwa kwenye 6 kwa 6. Mimi nimelala kwenye ngozi ya ng'ombe, najivingirisha kwenye ngozi ya ng'ombe. Kama wageni wamekuja talala kwenye ngozi ya ng'ombe, mimi najitupa kwenye mahindi, najivingirisha kama nyoka, nabakiza kichwa, nimelala hapo. Mahindi ndio shuka langu. Nitafanana na wewe umezaliwa kwenye mkate.
Mbega nane.
I'm a father. Shida ninajua, machozi ninajua, kulia ninajua, kukataliwa ninajua, kuumwa ninajua, kuoza ninajua, kufa ninajua, matatizo ninajua.
Yes.
Kwa hiyo ibilisi hawezi kunidanganya.
Roho shaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ninachokuona na kufundisha, ninaelewa, ninajua. Kanisa, amkeni katika safari zenu. Itambue safari yako ni nani. Unaweza ukashangaa una baba yako na mama yako wanakukasirikia wote, wameyatupa maisha yako. Kila ukienda shuleni, mtoto akienda shuleni, akienda shuleni mara anaumwa, mara shule anaumwa, mara shule zikifunga haumwi, mara zikifunga anaumwa, mitihani imekaribia anaumwa, na ni kweli anaumwa. Hii huyo ni mtu mkubwa, usimkatie tamaa.
Hallelujah.
Ni mtu mkubwa huyo.
Kubwa.
Sijui kama ni Kiingereza sahihi, huku nasikia nimesoma, mwingine hapa anaongea Kizungu tu. Don't give up. Don't give up.
Kata tamaa.
Don't give up. Haijalishi bwana yako anakupuliza sigara sana, haijalishi mke wako ni malaya sana, usimkatie tamaa. Wanawake hawa malaya malaya sana ni watu wakubwa sana.
Okay.
Akitokeza mtumishi mkubwa wa kumtambulisha CV zake, nyota alizo nazo, ahesabu nyota alizo nazo, anakata kiu ya umalaya mule.
Ah.
Usimkatie tamaa mke wako, usimkatie tamaa bwana yako, usimkatie tamaa mtoto wako, usikatie tamaa biashara yako, usikatie tamaa maisha yako. Hata kama unaumwa sana, huoni uponyaji, hata kama umekunywa vidonge miaka mingi, maradhi yamekaa kwenye mwili wako, kila siku unakunywa vidonge, unajuaje leo mtu mmoja anafunguliwa hapa? Unajuaje ni wewe unanisikia?
Hallelujah.
Unajuaje ni wewe unanisikia hapa?
Yes.
Hata kama unameza vidonge namna gani, ninakausha leo hii vidonge hivi.
Katika jina la Yesu.
Nitasema na hivyo vidonge viachie mwili wako.
Oh, hallelujah.
Nitasema na hivyo vidonge vikaushe mwili, viachie mwili wako. Na daktari akipima vipimo vikukatae kwamba huo ugonjwa hatuuoni humu ndani, nabadilisha mwili wako.
Hallelujah.
Kama yule wale malaya wawili walibadilishana mtoto, nitabadilisha afya yako kutoka kwenye ubaya kuja kwenye wema. Inawezekana kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo hii nitaugawa mwili wako. Mwili wa matatizo namuwekea jirani yako ambaye anakuloga. Biblia inasema hamtaumwa ugonjwa wowote mjuao, magonjwa yenu yote yatatupwa kwa maadui zenu. Adui yako leo abebe shida yako, adui yako leo abebe mateso yako, abebe mashida aliyo nayo.
Amen.
Biblia inasema atayatupa kwa maadui zako. Yeyote anayekuchukia abebe shida yako. Iandae shida yako, iweke kwenye meza ya Bwana. Nimeamuru malaika wa Bwana waje wabebe mzigo wako haraka tena kwa upesi. Wapo watu wengine wamekaa hapa kwa muda mrefu. Yupo mwanamke mwingine amekaa hapa kwa muda mrefu, amekosa amani. Leo hii amani inakuja kwako. Neno hili limekuja kwa ajili yako, uliyekata tamaa, uliyerudi nyuma, uliyevunjika moyo. Angalia kaka yako na dada yako hawaelewani. Angalia dada yako na kaka yule hawaelewani. Mdogo mtu na kaka mtu hawaelewani. Mama mtu na baba mtu hawaelewani. Mdogo mtu na wazazi hawaelewani. Ni familia kubwa. Shetani haingiagi mahali ambapo hapana akili.
Yes.
Ibilisi ni mtu mwenye akili, mwenye digrii 666.
Ongeza 6.
Ongeza 6. Ibilisi ni mtu mwenye akili nyingi.
Mwachie.
Haendi mahali ambapo hapana faida.
Hapana faida baba.
Haendi hata siku moja. Haendi mahali ambapo hapana faida. Hakuna mtu anafanya kitu bila faida.
Kabisa baba.
Ibilisi ni mtu mwenye akili. Anafahamu ukiachana yule mwanaume kitatokea nini.
Kabisa.
Anafahamu ukiacha wokovu mahali hapa kitatokea nini.
Kitatokea nini?
Kuna watu wengine ukiacha hii madhabahu gari hupati ng'o.
Momomo.
Kuna watu wengine mmewekewa hapa, ukiondoka tu kile ulichokusudiwa na Mungu hapa hutakipata tena ng'o. Usijaribu kukata tamaa kwenye madhabahu. Mungu anataka kukute stendi. Kama yule kipofu alikaa kando ya njia, hakuhama, alikaa kando ya njia, muujiza umkute hapo.
Haleluya.
Hakuhama. Mume wako yuko hapa, tena mume Bandari kuu, anayefanya kule nini huko huko.
Ah?
Mnajua kazi zenu, mimi sijasoma.
Huko huko. Ndi.
Watu tuliokulia uyatima kama sisi hatujui kusoma. Vyeo mnavyovijua nyinyi huko huko. Mwanaume yuko hapa, mwanaume mwenye akili yuko hapa, apostle yuko hapa, si nani mchungaji bishop yuko hapa.
Amen.